Hujambo na karibu mtazamaji, ni siku nyingine, yaani Jumapili, na kualika katika kipindi Siasa za Kanda, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala kadha wa kadha si kadha. Leo tunazungumzia suala zima la wanahabari katika kanda hii ya Afrika Mashariki. Tuna wawakilishi katika studio, naye Victor Bwire ambaye ni afisa mkuu, naibu afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Vyombo vya Habari nchini. Tunaye Bwana Mohamed Jafar ambaye ni katibu mpanga ratiba wa Chama cha Wanahabari nchini, yani KUJ. Hali kadhalika tunaye Bwana Hemedi Ali ambaye ni afisa mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania, Chadema. Baadaye tutaungana na Ali Mtasa, mwanahabari wa siku nyingi ambaye yuko Uganda. Alafu vile vile tutazungumza na mbunge wa Tanzania ambaye gazeti lake lilifungwa, tuone anaendelea endeleaje na biashara wakati huu. Karibuni sana. Jitambulishe, ingawa nilikuwa nimesema kidogo. Tuanze nawe Victor.
Mimi naitwa Victor Bwire.
Naam.
Asante sana Paul. Mimi naitwa Victor Bwire, nafanya katika Baraza la Vyombo vya Habari, Media Council of Kenya.
Ndio.
Yeah.
Mimi naitwa Mohamed Jafar, ni katibu mwandalizi wa chama cha waandishi wa habari nchini Kenya, yani KUJ kwa kimombo.
Naam. Natumai mnatetea wanahabari.
Naam.
Naam.
Mimi naitwa Hemed Ali, mkuu wa idara ya uenezi Chadema.
Naam. Sasa tuanze na mgeni alafu wenyeji, tuone hali namna gani. Hemedi, hali ya vyombo vya habari nchini Tanzania iko vipi? Manake wewe unatangamana nao sana kulingana na kazi yako.
Kimsingi Tanzania uhuru wa vyombo vya habari kwa ujumla wake ni huko haupo, ila ni swala tu la kiutashi ambapo nani leo anaongoza serikali, nani ni tuseme ni waziri au ni mwenye mamlaka, ndio utadefine uhuru wa vyombo vya habari.
Naam.
Sheria ya habari ya magazeti ya mwaka 1976 kwa mujibu wa ripoti ya Jaji Nyalali, wakati tunakwenda katika masuala ya kidemokrasia, tunapokwenda mwaka 92 tulipokuwa tunafanya mchakato wa kuingia katika vyama vya kisiasa, uhuru wa vyama, wa kuwa na vyama vingi vya kisiasa, ni moja ya sheria 40 zilizoripotiwa kwamba ni sheria mbovu na kandamizi zaidi kuwahi kutokea.
Naam.
Kwa hiyo baada ya pale tukaja tena mwaka 2016 tukawa na sheria hii ya huduma ya habari.
Ndio.
Sheria hii nayo imeifanya serikali kuwa ni mlalamikaji, imeifanya kuwa serikali yeye ndio mhukumu, na kwa hiyo kimsingi uhuru wa vyombo vya habari ndani ya nchi yetu, ndani ya Tanzania ni wa utashi wa nani anaongoza kwa wakati huo, ndivyo vyombo vya habari vitakuwa na uhuru.
Una mashaka kidogo. Tarudi hapo baadaye. Jafar, hali namna gani wanahabari nchini Kenya, mnawatetea ama ni jina tu?
Tunawatetea sana, na kuna visa mbalimbali ambavyo vimetokea na tumewatetea kwa hali na mali, lakini unakuta kwamba wakati wote hali huwa inabadilika. Kuna wakati ambapo hali ilikuwa imeboreka, lakini kwa sasa hivi tena tunaona hali imeanza kuwa ni ya mshike mshike kidogo, lakini tunawatetea kwa namna yoyote, hususan wale ambao ni wanachama wetu wa chama cha waandishi wa habari nchini, yani KUJ.
Naam. Naam. Na kwa sababu na uzoefu wa masuala ya Sudan na Somalia utatuelezea hali yao baadaye. Victor Bwire, wewe kabla ya kuingia katika baraza la vyombo vya habari umekuwa katika mashirika mbalimbali. Ulikuwa katika Article 19 ambayo ilikuwa inatetea wanahabari katika hii kanda ya Afrika Mashariki, na sasa uko katika serikali tunaweza kusema ili baraza umebadilisha. Ulikuwa mtetezi sana zamani ninavyokuelewa. Sasa sasa hizi imekuweka katika njia mbaya ama inakuwaje?
Asante Paul. Hamna.
Naam.
Katika zile sheria ambazo tulileta katika ile constitution ya 2010 ilikuwa ni kuunda baraza la vyombo vya habari katika ile section 34 ya katiba ambayo watatetea waandishi wa habari, na bado tunatetea waandishi wa habari kwa hali Ambavyo ni wakiwa wanafanya kazi vizuri, manake ile kutetea si blanket.
Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Manake kuna waandishi wa habari pia huwa wanakosea wakati mwingine, lakini kwa wakati mwingi tumetetea waandishi wa habari.
Naam.
Manake pia angalia sana kwamba changes ziko, ukiangalia kuna tofauti pengine na Tanzania na Rwanda kwa hivi sasa na Uganda kwa watu fulani, kwa sababu zile harassment ya waandishi wa habari hapa Kenya sana sana kwa hivi sasa si serikali, imekuwa inaenda kidogo kidogo, zile criminal gangs, wanasiasa na nini na nini, inabadilika, si kama zile siku za KANU ambapo ilikuwa ni ma DC, ma PC ambao walikuwa, so kidogo imebadilika tu.
Naam. Kwa kiasi fulani. Naam. Naam.
Mwenzangu amesema mambo ya Newspaper Publication Act 1976. Kenya wako na hiyo bado kama ni sheria kama hiyo, Newspaper and Books and Newspaper Act 1976 ambayo ni cut and paste ya hiyo Tanzania, manake tulikuwa East Africa tulikuwa tunakopia, lakini bado iko kwa katiba yetu, lakini watu wengi hawaitumii kwa hivi sasa. Kwa hivyo kumbuka pia hizo ni baadhi ya sheria ambazo pia sisi tunasema ziondolewe, bado ziko. Tuko na katiba mpya ndio, tuko na sheria mpya ndio, lakini kuna bado sheria karibu 13 katika sheria, katika vitabu vyetu vya kisheria ambazo bado zinagandamiza uandishi wa habari.
Naam. Naam. Ndugu Jafar, kabla tujakwenda Tanzania, pamoja na kwamba unatetea wanahabari wa Kenya, labda unaweza kutupa taswira kidogo wale wanahabari ama kufanya kazi nchini Sudan, kama mwanahabari, hali inakuwa namna gani?
Naam. Naam. Kwa kweli uandishi wa habari kule nchini Sudan Kusini natumai, kwa sababu kuna Sudan mbili, lakini zote kwa karibu sura yao ni sawa.
Kusini.
Unaona kwamba Sudan Kusini hususan tangu kuanze mapigano ya wenyewe kwa wenyewe miaka 4 iliyopita, mazingira ambayo wanafanya waandishi wa habari kazi imekuwa ngumu sana.
Naam. Naam.
Unakuta kwamba wanatishwa, wanapigwa wakati mwingine wanaingia wale maafisa wa serikali katika zile makampuni ambazo zinachapisha magazeti zinachukuliwa, wakati mwingine unakuta tovuti zinazuiliwa. Yani ni mambo chungu nzima. Unakuta waandishi wa habari kwa kweli kule Sudan Kusini kwa wakati huu wana njia nyingi ambazo kwa kweli kazi yao imekuwa ngumu kidogo kwa sababu ya mazingira ambayo kule. Pia utakumbuka kwamba kihali ya kiteknolojia bado ni nchi ambayo ni changa, bado ni nchi ambayo imechipuka juzi juzi. Kwa hivyo teknolojia vile vile bado hawajaipata sawasawa. Kwa hivyo mazingira ya kufanya kazi ya waandishi wa habari nchini Sudan Kusini kidogo ni mazingira magumu sana kwa waandishi wa habari kule nchini ule.
Hemedi, kuna ile swala la kutowajibika kwa sababu serikali ama inapoamua kufunga gazeti kwa mfano, kunakuwa na sababu zimetolewa, aidha pengine kuna uchochezi na kadhalika, kama ile Mwanahalisi, kama sijakosea, kulikuwa na madai kama hayo kutoka kwa serikali. Huoni pia wanahabari wenyewe wanatakiwa kuwajibika na kuzingatia zile kanuni za uandishi kwamba kuwe na usawa na mambo kama hayo?
Tanzania kesi yetu iko tofauti sana. Tanzania wanahabari wanajitahidi kwa nafasi kubwa sana kubalance story zao, kuuliza, kufanya uchunguzi wa habari, lakini tunapata shida hasa kwenye hili neno linaloitwa uchochezi.
Naam. Naam. Naam.
Uchochezi. Mwaka kipindi cha Rais Kikwete, magazeti yalifungiwa, alifungiwa gazeti la Kulikoni, likafungiwa gazeti la Mtanzania, likafungiwa gazeti la Mwananchi.
Naam.
Haya yote yalikuwa yakiripoti mambo yanayohusu serikali, yanayohusu mambo ya kiuchunguzi. Lakini tukienda nyuma kwa kipindi cha Rais Mkapa, wakina Jenerali Ulimwengu, wakina Katabalo walikuwa wanafanya kazi hiyo hiyo ya kuandika habari ambazo ni za kiuchunguzi. Ndio tunakumbuka ile skendo ambayo ilimuondoa Idi Simba katika skendo ya sukari. Kuna skendo zile za nani za Loliondo. Hayo yote hao huku nyuma mbona walikuwa na mazingira ya kufanya habari za kiuchunguzi? Sasa tunapokuja hii 2015 mpaka sasa hivi tunapokuja, vyombo vya habari vina hali mbaya. Utawala wa Rais Magufuli unaminya hasa vyombo vya habari. Unaminyaje? Mfano, kuna gazeti limefungiwa hapa la Mawio, lilikuwa linaanza kutoa ripoti ya uchaguzi kituo kwa kituo Zanzibar. Unakumbuka uchaguzi wa Zanzibar ulivurugika, ulifutwa, ulirudiwa.
Ilifutwa.
Kwa hiyo hayo yote yanawaweka wanahabari, maisha yao yanakuwa hatarini, na wamiliki wa vyombo vya habari wanakuwa controlled. Kuna taarifa mpaka za vimemo, wakubwa wanapiga simu studio. Kama imeshawahi kutokea hivi karibuni, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akiwa na silaha anaingia studio za Clouds of FM, anavamia, anataka habari yake ambayo bado Wanahabari walikuwa wana kazi ya kuwajibika kwamba tuone upande wa pili uko vipi, tu balance story, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo anaingia na silaha akitaka tu, wako watu wako on air, akitaka taarifa yake isomwe. Sasa uwajibikaji huo wao walikuwa wanafuata professional kuwajibika. Mkuu wa mkoa anataka habari yake.
Hiyo ndio ilifanya Bwana Nape akapoteza kazi.
Yes, Nape akapoteza kazi. Na Nape yeye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa walichangia kuja kwa huduma nani, sheria ya huduma ya habari, lakini tuna taarifa kwamba kuna mambo mengi aliyakataa katika meza yake na ndio alosababisha akafukuzwa.
Naam, naam. Bwana Bwire amezungumzia kuhusu mambo ya uchaguzi na kadhalika. Wewe kwa maoni yako kama mwandishi ambaye umekuwa kwa siku nyingi katika huu uwanja, je, unaweza kusema kwamba Kenya kwa sasa, mazingira ya sasa, tumewajibika kuhusiana na vile hali ilivyo hususan kuelekea katika huu uchaguzi ama marudio ya uchaguzi wa urais?
Kuna tatizo kubwa sana. Leo hata nilikuwa nasoma kitabu cha election na media, manake watu wengi wameingilia media, kuna mambo fulani hatukufanya vile inavyotakikana. Manake waandishi wa habari ni public watchdog. Na tusipowajibika na watu waonyeshe kwamba watu hawakuridhika na kazi yetu, tumejiuliza maswala mara mingi sana. Last week tulikuwa na kikao ya Article 19, tumekuwa na kikao ya KUJ, waandishi wakija pamoja kujiuliza tulifanyaje, tulikosea wapi? Manake iko wazi kwamba tulikosea katika uchaguzi, hatukufanya kazi. Na kulingana na hayo tunafanya marekebisho. Hata media owners wenyewe wamefanya mkutano wao, Media Council imeita waandishi wa habari next week ili tujiulize ni wapi tulikosea. Manake katika zile habari tunapata kila mahali kuna kutoridhika na vile tulivyofanya kazi wakati wa 20 hii August election. Ndiposa tuone kama hii 26th hii election tutakuwa tumerekebika yaje.
Naam.
Ya, kikubwa sana ni kwamba kwa hivi sasa waandishi wa habari watakuwa na independent tallying.
Naam.
Hatutategemea ile public portal ya IEBC, maanake hapo kulikuwa na tatizo kubwa sana.
Naam.
Kwa hivyo media owners wameshasikizana, kutakuwa na independent tallying.
Naam.
Wamesikizana pia hata ndio hivi sasa ndio nilikuwa nasoma vile kunafanya, tunajaribu kuweka mikakati kwamba in the 290 constituencies tutakuwa na mwakilishi wa vyombo vya habari ili wapeperushe zile habari moja kwa moja bila kufanya editing ile Chebukati alisema. So kuna mambo hapa na pale ambayo yanafanyika ili tuboreshe vile tumefanya kazi yetu.
Naam. Naam.
But vile amesema mwenzangu, mazingira yamekuwa ni magumu. Na tukisema mazingira ni magumu ama challenges, zile changamoto za waandishi wa habari kidogo na Kenya na Uganda na Tanzania kidogo ni tofauti, maanake huku saa hii si sana sana serikali ambayo ndio biggest oppressor.
Naam.
Imekuwa ni kwamba sisi advertisers, watu ambao manake magazeti ama vyombo vya habari vinategemea advertisements kusurvive ndio ilipe mishahara. Sasa kuna advertisers ambao wameshikilia hivi, wamecapture media. Kutoka kwa advertisers kuna pia sisi wenyewe waandishi wa habari, sisi pia wenyewe hatuwajibiki. Saa zingine wengine wetu tumekuwa kabla fulani kabla kuwa mwandishi wa habari, na ile pia imetatiza vile kazi inavyofanyika, lakini tunajaribu.
Naam.
Na pia vile umesema sheria pia bado ziko, manake kabla ya uchaguzi tulikuwa na sheria na rules mingi sana zilitolewa na department za serikali mingi ambazo kidogo zilifinya waandishi wa habari.
Naam.
Si ati walishikwa, lakini walikuwa na ile uoga, manake ukishaambiwa ukitangaza relax utafungiwa radio station na nini, yule investor atakuwa pia ni muoga, manake kufungua chombo cha habari ni pesa mingi, ni pesa mingi.
Naam. Naam, asante sana. Naambiwa tunaye Bwana Saed Kubenea ambaye ni mbunge kule Tanzania na mmiliki wa gazeti la Mwanahalisi ambalo lilifungwa hivi juzi juzi kutokana na kile serikali ilisema kwamba uchochezi na mambo kama hayo. Halo Mheshimiwa Kubenea.
Naam, habari zako kaka?
Salama kabisa, hali namna gani nchini Tanzania?
Hali nchini Tanzania kwa kweli ni hivyo hivyo, hauchi hauchi unakucha. Usalama, amani kidogo ipo. Amani ipo ni ile amani ya mioyoni, lakini sio ile ambayo watu wanafurahia hasa.
Naam, ningependa kujua kutoka kwako, na nasikia kwamba gazeti la Mwanahalisi lilifungwa na lilikuwa linauzwa kama kaimati moto. Lakini ningetaka kujua kwa sababu serikali ilisema kwamba ni gazeti ambalo lilikuwa linaleta uchochezi nchini humo.
Kwa kweli hayo ndiyo madai ambayo yamekuwa yakitolewa na serikali kwa muda wote ambao gazeti la Mwanahalisi limekuwepo, lakini ni madai ambayo yanalenga tu kuhalalisha kile ambacho serikali inataka kukifanya.
Naam. Naam.
Gazeti la Mwanahalisi, gazeti ambalo kiongozi kwenye habari za uchunguzi hapa Tanzania, limeandika kwa ufasaha kabisa mambo kama sakata la escrow, mambo ya wizi katika akaunti ya madeni ya nje EFA, sakata kama la mkataba wa kufua umeme wa Richmond na mengine mengi ambayo gazeti hili limekuwa likiandika.
Naam. Naam.
Na hata ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wa uwasilishaji wa ripoti ya Richmond, aliyekuwa mwenyekiti wa kamati teule ambaye sasa ndio waziri wa habari Dr.
Naam. Naam.
Harrison Mwakyembe alisema gazeti pekee la kiuchunguzi, na akasema mwandishi wake ambaye nilikuwa naandika mimi hizo habari wakati huo za Richmond aliniita ndani ya bunge na kwenye Hansard ya bunge ipo mwezi Januari mwaka 2008 kwamba mwandishi jasiri na mahiri nchini Tanzania.
Ndio. Naam,
Sasa bahati mbaya leo Dr.
naomba kukatiza
Mwakyembe huyo huyo ndio anafunga gazeti akiliita gazeti hilo hilo ambaye lilisifia miaka 5 iliyopita, miaka 6 iliyopita kwamba gazeti la kiadilifu, gazeti la kizalendo, ndio analifunga analiita gazeti la uchochezi.
na kupata Bwana Kubenea, lakini kuna swali nilitaka kuuliza vile vile, kwa sababu wewe ni mbunge wa upinzani nchini Tanzania. Huoni kwamba pengine wewe ukimiliki gazeti lazima muwe mnabishana na serikali, kwa sababu wewe vile vile unataka ajenda ya upinzani isukumwe? Huoni kama kuna ile wazungu wanaita conflict of interest, mgongano wa kimaslahi?
Kwanza, gazeti la Mwanahalisi limeundwa kabla ya mimi kuwa mbunge, hata kufikiria kuwa mbunge. Lilianzishwa mwaka 2006, lakini lilifungiwa mwaka 2009 kwa muda wa miezi mitatu, mwezi Oktoba. Likafungiwa tena mwaka 2012 baada ya kuandika kwa ufasaha aliyemteka na kumtesa aliyekuwa kiongozi wa chama cha madaktari nchini Tanzania Dr. Stephen Ulimboka, baada ya madaktari kuitisha mgomo. Kwa hiyo historia na lilifunguliwa na mahakama mwaka 2015, na mahakama ikasema kwamba hakuna uchochezi wowote uliofanywa hili gazeti, na ikatoa amri kwamba kama serikali ina matatizo na hili gazeti, serikali haiwezi kuwa mahakama yenyewe, haiwezi kuwa waendesha mashtaka wenyewe, hawezi kuwa polisi wenyewe, haiwezi wakawa walalamikaji wenyewe, warudi mahakamani kuja kusikilizwa ili amri itoke ndani ya mahakama. Lakini utaratibu huo hawakuufanya, wamelifungia tena. Sasa gazeti lilianzishwa kabla mimi kuwa mbunge. Lakini la pili, gazeti la Mwanahalisi lina sera yake, lina bodi yake ya uhariri, lina bodi yake ya kampuni.
Naam.
Na mimi kwa sasa hivi, wakati huo nilikuwa mhariri mtendaji, lakini kwa sasa hivi mimi ni mkurugenzi tu mtendaji wa hiyo kampuni, lakini gazeti linajiendesha yenyewe. Mimi ninaandika kama ambavyo mwandishi mwingine yeyote anaweza kuandika, akapeleka stori yake kwenye gazeti. Mhariri wa gazeti ana mamlaka ya kuikubali au kuikataa. Kwa hiyo halina uhusiano wote na mimi, lakini kwa kuwa gazeti limekuwa
Asante sana Bwana Kubenea, tutazuia kidogo, tutaendelea na haya mahojiano baadaye kidogo. Tutarejea kwako baadaye. Naona nikikuachilia utazungumza mpaka kesho, lakini tuna wachangiaji katika studio hapa. Tunaye Bwana Victor Bwire ambaye ni naibu afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Vyombo vya Habari. Tunaye Jafar Mohamed ambaye ni mwandishi wa siku nyingi na vile vile katibu mpanga ratiba wa chama cha wanahabari nchini Kenya, na vile vile tunaye Bwana Hemedi ambaye anatoka nchini Tanzania. Jafar, umesikia hiyo hali kwa Bwana Kubenea akisema magazeti yanafungwa na kadhalika.
Naam. Naam. Naam.
Nyinyi mbali na kuwatetea wanahabari kwa mfano, Mna nafasi gani kuwatetea vyombo vya habari vikifungwa?
Naam. Naam.
Kwa sababu hao wanahabari ambao wanafanyia vyombo vya habari wanalipa ada ambayo nyinyi mnafaidi. Sasa kwa mfano chombo cha habari kikifungwa inakuwaje shughuli zenyu?
Shughuli zetu vile vile kutetea chombo cha habari au gazeti likifungwa, pengine kuandikia wakuu serikalini na kufuatilia kupitia kwa mawakili na kuangalia chanzo cha gazeti au radio station ile imefungwa kwa nini.
Naam.
Lakini hususan jambo letu sana ni kuwatetea waandishi wa habari. Lakini unakuta katika hali yetu au mazingira yetu hapa nchini Kenya, sana sana utakuta waandishi wa habari wengi bado hawajajiunga. Lakini sio kusema kwamba hatuwezi kuwatetea, bado tunawatetea hata kama ni wanachama wetu, kwa sababu kupata habari kulingana na katiba hiyo ni basic right ya kila mwananchi nchini Kenya na dunia nzima kuweza kupata habari za sahihi, na ndipo roli yetu au wajibu wetu unakuja pale sisi kuweza kuwatetea huyu mwandishi wa habari, kutetea vyombo vya habari na vile vile kutetea magazeti ambayo yanafungwa. Lakini mazingira ni magumu kwa sababu ukiona kuna hata waandishi wa habari wengine au vyombo vingine vya habari pengine hawajui haki zao zinaanza wapi na zinaishia wapi.
Sawa.
Hiyo kidogo hapo ndio kuna changamoto ambayo tunaweza kuona tumekumbana nalo katika uwanja huu wetu wa kutetea waandishi wa habari.
Hemedi, najua utamtetea bwana Kubenea kwa sababu ni mwanachama wa Chadema, lakini kwa hii hali unafikiria wanahabari wenyewe wa Tanzania wanapo kuna kipindi fulani wamekamatwa, na anapokamatwa pengine na polisi achukuliwe hatua, anakuja kutangaza ama inakwishia kule kituoni?
Wanahabari wa Tanzania kwanza naomba niwatetee kwa kweli, wanajitahidi kadiri wawezavyo, lakini kikubwa ambacho kinawasababisha waingie katika matatizo ni kubanwa.
Naam.
Na wanahabari wetu ukiangalia namna wanavyotaka kuripoti habari zile, lakini ukija ukaangalia mmiliki ni mfanyabiashara. Mmiliki anakwambia kwamba taarifa fulani ukiiweka, mimi chombo changu kitafungiwa, na kikifungiwa mimi nitakosa kipato kwa sababu ndio naendesha maisha yangu. Kwa hiyo wanahabari wenyewe kama wanahabari kwa kweli wanajitahidi vizuri sana kutaka kuripoti, wana kiu kwa sababu ndio kazi yao. Kazi yao ni kuhabarisha habari za pande zote mbili, lakini wamiliki wa vyombo vya habari kidogo wanaweza sio kidogo, wana determine habari gani iripotiwe Tanzania. Unakuta kuna vyombo vya habari tulikuwa navyo kwenye uchaguzi wakati wanaripoti habari zetu sisi mwaka 2015. Vyombo vile vile vya habari sasa hivi vinaripoti habari za upande wa pili bila kutoa coverage ya ripoti yetu. Kibaya zaidi sisi kwetu ambacho kinaniuma zaidi mimi ni chombo chetu cha habari cha taifa TBC hakiripoti habari za Chama cha Demokrasia na Maendeleo, sio mikutano, sio taarifa zetu, kwa sababu kubwa moja tu, kuna maelekezo, chombo kile kiko chini ya waziri na chombo cha waziri. Kwa hiyo chombo chetu cha habari cha taifa kimekuwa sasa ni chombo cha propaganda cha Chama cha Mapinduzi badala ya kuwa chombo cha habari cha kuripoti habari zote. Leo ACT wamezungumza, Chadema wamezungumza CCM, vyote hivyo viende vyote kwa pamoja bila kuangalia hii ni habari ya Chadema, hii ni habari ya CCM. Kwa hiyo wanahabari kama wanahabari wana kiu ya kuripoti mambo mengi. Wamiliki wa vyombo vya habari kama nilivyokuambia, TBC inamilikiwa na serikali. Wamiliki wa vyombo vya habari ndio ambao wana determine habari gani iripotiwe kutokana na huo mkono wa serikali mkubwa unaofinya uhuru wa vyombo vya habari.
Naam, baada ya kikao hiki nafikiri utaongea na Victor Bwire, huyo anafanya kwa serikali, anajua anaweza kukufaa baadaye. Naam, tunaendelea na kipindi Siasa za Kanda ambacho leo kimejikita katika suala zima la vyombo vya habari na changamoto ambazo zinawakabili wanahabari. Mimi ni Paul Nabiswa na tunaenda mapumziko kidogo, alafu tarejea baadaye, na ukumbuke vile vile utapata nafasi ya kupiga simu, alafu tuone kama wanahabari kweli wanawajibika ama hawa.